Angela Ebimeleki Kakiziba ni mtoto wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la 4. Ni mtoto aliyebarikiwa ujuzi, weledi na ufundi katika kukichezea kinanda kiasi cha kuaminiwa kuongoza kwaya mbalimbali wakati wa ibada takatifu, ikiwemo kwaya ya watoto katika kanisa la Kyakailabwa lililopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Angela kajaliwa matendo tu, kuongea sifa ni yake.
Angel, umeanza lini kupiga piano?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana. Ilikuwa kwaje?
Nilileta hapa wakanifundisha kaka mlezi.
Kaka mlezi, ilikuwa na ugumu wowote kwako kujua piano?
Sio rahisi sana.
Uwezo wa mtoto huyu umemkosha hata askofu mstaafu Methodius Kilaini. Anawashukuru wazazi wake kwa kushirikiana na kanisa kuendeleza kipaji cha mtoto huyu, huku akiwasihi wazazi wengine kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wao.
Kwa sababu nimeona watoto wakiimba misa nzima kwa wema na uzuri, watoto wakipiga kinanda, watoto wakipiga na mkono na kuongoza, ikionyesha kwamba taifa la kesho lina matumaini makubwa sana, na hiyo ni muhimu sana. Lakini ninyi mnafurahi kwa watoto wema. Hongera sana, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Tunashukuru sana walezi wao ambao wamewalea hao watoto, ambao wametembea na hao watoto. Mlisikia kwamba nilikuwa nahamasisha ili kila mzazi afurahi kuleta mtoto wake hapa. Kila mzazi aone haya akiona mtoto wake hakuvaa kama ninyi na afurahi kama ninyi. Asante sana, tabasamu nyote, furahi, chekeni nyote, piga makofi na shangilia vizuri sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Mtoto mtakatifu, Baba, Mwana.
Baba mzazi wa mtoto Angela, Ebimeleki Kakiziba, anasema kipaji hicho ni neema aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, huku akieleza namna alivyobaini na kuendeleza kipaji cha mtoto wake.
Mimi ni mwelimishaji wa mambo ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto kupitia mradi wa Mtoto Kwanza mkoa wa Kagera. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kama sehemu ya ku practice yale ninayoyafundisha. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi kumgundua mtoto na kumsoma na kujua anahitaji nini. Baada ya hapo nikawa mwalimu wake wa kwanza wa kuanza kumfundisha kupiga kinanda. Na kwa sababu pia na mimi ni kipaji changu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wengine walianza kumsaidia zaidi ya mimi kwa sababu nakosa muda mwingi wa kukaa naye kumfundisha.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukimwona, uliamini angefikia uwezo huu wa kusimama kanisani mwenyewe na kuongoza kwaya, lakini pia kuongoza watu wanaofika kwa ajili ya kusali?
Naamini kwa sababu naamini kwamba mtoto anajengwa kuanzia miaka 0 mpaka 8 katika ukuaji wake, na ubongo wake unakuwa umekamilika kabisa kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa hiyo niliamini kwamba chochote kile kinawezekana ukimjenga mtoto kuanzia awali.
Ukimwona yule, unazungumziaje uwezo wa mwanao katika kuyashika haya? Kwa sababu tunaambiwa pia na mwalimu wake kwamba ana muda mfupi wa kufanya mazoezi, lakini uwezo wake ni mkubwa.
Siwezi kuzungumzia zaidi, ni mambo ya kumuomba Mungu na kumshukuru. Siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu bado anakuwa anajifunza. Lakini mimi naamini lolote lile linawezekana kama ukimjenga mtoto.
Kama mzazi ungetamani abobee huko ambako tayari ameshaonyesha kipaji?
Sasa siwezi kujua kwa sababu ni yeye mwenyewe, na natamani yeye afikie ule utimilifu ambao Mungu alimtakia awe.
Ndio.
Sasa kama Mungu alimtaka awe hivyo, basi sio shida.
Unazungumziaje mapokeo hapo na unazungumziaje kuaminiwa kwa mtoto wako kiasi hiki?
Mimi nawaomba waendelee kumsaidia na kumjenga, ingawa wasimsifie sana, waendelee kumsaidia ili awe bora zaidi. Asante.
Mwalimu kiongozi wa Angela ambaye pia anahudumia kwaya ya watoto anatuahidi haya katika kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto anaokutana nao.
Kwa majina anaitwa Elius Edmund, ni mlezi wa watoto kigango kya Kailabwa parokia Rwamishenye. Kwa upande wa mwanafunzi anayecheza kinanda kanisani anaitwa Angel. Kwa sasa ana kipindi cha miezi 7 na uchangamfu wake ndo umefika hatua ya kuweza kuaminika mpaka kuweza kucheza kinanda kanisani. Na changamoto alionayo kubwa ni muda, kwa sababu anakuwa shuleni muda mwingi, huwa anapata siku moja kwa wiki, siku ya Jumamosi. Kwa nadhani angepata muda walau kila siku angekuwa ashafika mbali, ila kwa hatua hii ni kulingana na uchangamfu wake.
Tunajua unao vijana Wengi au watoto wengi ambao uko nao na kuwafundisha, lakini ilikuwa kwaje ikawa ni Angel?
Ndio.
Ulimbaini vipi kwamba ana uwezo, lakini pia ukaona kwamba ana uwezo pia wa kujua hii kitu na kumwendeleza?
Nilianza na vijana wengi ambao walikuwa na nia ya kujifunza kinanda, ila kwao nilioanza nao nimebaki na Angel peke yake kwa sababu ndo alikuwa na moyo wa kujifunza kinanda, ndo maana mpaka sasa hivi niko naye sasa hivi.
Ulikuta tayari ana uelewa wa kinanda au ndo hivyo ulimgundua kuanzia mwanzo?
Kwa upande wa uelewa alikuwa bado, yani ndo alikuwa anaanza kujifunza kinanda. Kwa hiyo nilianza mwanzo mpaka hatua hii alionayo.
Uwezo wake anauzungumziaje? Na tumeshuhudia leo akiongoza vijana wenzake kwenye swala la kinanda.
Uwezo wake ni mkubwa iwapo akipata muda, na ni mwanafunzi ambaye anaonyesha kwamba akipata hata mwalimu mwingine tofauti na mimi anaweza akaendelea zaidi. Yeah.
Sawa, vipi kwa upande wa kwaya ni nini mwawajengea? Kwa sababu tunajua si kawaida vijana wadogo kama hawa kusimama mbele ya watu na akawa na kwaya ambayo inaaminika inaweza kucompete na kwaya za watu wazima. Ni nini mwawajengea watoto hawa hasa kwenye swala la ujasiri na uwezo pia wa kuimba?
Kwanza, swala la kwanza ni kujiamini. Tumejengea utamaduni wa kujiamini. Ina maana anajiamini yeye kama yeye. Na kuhusu uimbaji wao wana zoezi. Wanafanya zoezi mara mbili kwa wiki, ndio maana wanaonyesha uwezo mkubwa kanisani.
Wito wako kwa wazazi katika kuendeleza vipaji walivyonavyo?
Wito wangu kwa wazazi, wawapeleke watoto kanisani, walete watoto wamwimbie Mungu, wamtukuze Mungu, wamjue Mungu ingali wakiwa wadogo.
Sawa.
Naitwa Joanita Kukuombea Benedicto, kwa jina maarufu ni mama mlezi wa watoto. Nafurahi sana kwa sababu hao watoto ni wavumilivu, wana upendo, wananitia hata moyo, yaani wanaitikia. Tangia nianze nao na kuja kuunda hii kwaya, tulianza taratibu taratibu kwenye mafundisho ya dini, baadaye ndo nikawa nimeingizwa hata kwenye semina kubwa hiyo ya Tembea Uone, nikawa na wigo mpana wa kuunda huu Utoto Mtakatifu. Sasa kutokana na huu Utoto Mtakatifu ndo tukaunda hata kwaya. Hii kwaya inaitwa kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua kupitia Utoto Wetu Mtakatifu.
Unauzungumziaje uwezo wa Angel ambaye ameonekana kuwaburudisha watu wengi kupitia kinanda, akiwa ni mtoto mdogo lakini anafanya mambo makubwa katika kinanda?
Enjo kwa kweli, Enjo amekaa sawa na ana moyo wa kujifunza kila anachofundishwa, na ameleta motisha kwa watoto wenzake. Yule mwenye moyo wa kujifunza nadhani na mwenyewe atajifunza, na wazazi wake wanaipenda hii kazi kwa sababu wenyewe mara kwa mara wanafuatilia, wanakuwa na ule ukaribu na walimu pamoja na yule mwalimu anayemfundisha kinanda.
Okay, nini ambacho unawaambia wazazi katika kushirikiana na wewe kuendeleza vipaji vya watoto hawa?
Wazazi na waomba wazidi kuwaleta watoto, tuwalee kiroho.
Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kilembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.